Shughuli ya kuwahamisha raia na waasi 5,000 mashariki mwa Aleppo inaendelea kufuatia agizo la Rais wa Urusi Vladimir Putin. Mabasi 20 na magari mengine yanawapeleka mji wa Idlib. Zoezi kama hilo lilifeli jana baada ya maelewano kuvunjika. Waafghanistan 50 walionyimwa uhifadhi nchini Ujerumani wamefukuzwa, wamesafirishwa kwa ndege kutoka uwanja wa Frankfurt hadi Kabul. Baadhi ya waandamanaji wamepinga hatua hiyo wakisema Afghanistan haijawa salama kuwarejesha wakimbizi, lakini Ujerumani inayonuia kuwasilisha ishara kuwa si kila ombi litakubaliwa, imesema zipo sehemu salama Afghanistan. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kupelekwa majeshi ya amani Sudan Kusini, ukisema nchi hiyo ipo ukingoni kutumbukia kwenye mapigano. Leo ni mwaka wa tatu kamili tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe ambapo makumi ya maelfu ya watu wamekufa na milioni 3 kupoteza makazi. Nchini Marekani, Rais mteule Donald Trump amekutana na wakurugenzi wa kampuni za Silicon Valley wakiwemo Tim Cook wa kampuni ya Apple na Elon Musk wa SpaceX. Wamegusia uchumi, ajira, kodi na mabadiliko ya kibiashara na China. Wakati wa kampeni, Trump alitofautiana na wakuu hao kuhusu mambo kadhaa. Na viongozi wa Muungano wa Ulaya wanakutana Brussels kujadili mambo yaliyojiri mwaka 2016 ikiwa ni pamoja na suala la wakimbizi na Urusi kujiingiza katika vita vya Syria. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ni kati ya wanaohudhuria.